Bwana, katika viwanja vya Lakilaki leo watu wanafanya mazoezi, tunaongelea watu wa bike ya Arusha, bike motocross, lakini pia moja kati ya mtu ambaye nimekutana naye huku ni mdudu wa Rachuga NYOKSALI, mama mkanye mwanao. Bwana, mambo vipi?
Full mzuka brother.
Umetulia?
Jana bless watu na mwachule, afu mwachule sio kitu.
Machuli ya kuzidi, lakini naona maendeleo mazuri sasa, unaendelea kurecover.
Maneno yani Cheki jamani wakuu, yani hapa hata kama ni mchawi wangu, hapa hata kama ni mchawi, naomba tu jalafu mtu alafu cheki. Mimi hapa nilipo brother na mwachule kinyama.
Kwani ulilogwa?
Yaani ni kwamba ni hivi. Shida sio mchawi anakuloga. Shida ni yule mchawi mali ana hata yeye ana hata chungu ndani ya nyumba. Ni kwamba ni hivi kitu nachomaanisha. Rafiki sio rafiki, shida sio rafiki, alafu rafiki ni yule ambao ni rafiki yako aliyoko hivyo. Ase brother, ni kwamba mimi sometimes nikibonga kuja tu nivae hata hii miwani kwa heshima. Sometimes nikibonga mdogo wako, maana mimi nimepitia kweli changamoto hapo hapo nyuma. Alafu baadhi ya machali zangu maniga zangu mimi hapa NYOKSALI aka Liwalo wamenitenga vibaya mno, sio kunitenga tu, wameita mpaka baadhi ya media kuchukua rambirambi, sijui kama vile nimekufa, alafu sio rambirambi tu, wamempelekea mpaka mamangu taarifa zisizo ndivyo sivyo zisizoendani, wamempelekea mpaka mamangu mimi sipo.
Haupo kivipi?
Yaani sipo, yani wamemwambia mamangu kwamba mimi mwanae ni kwamba ni hivi na hivi, mtoto wako hayupo duniani. Mimi mtaani kwangu bomani kwetu ni Babati brother, ila town mimi nimekuja kupambana, kuja kutafuta harakati, lakini ni kwamba ni hivi, mimi maniga mimi amenitangazia ubaya, yaani taarifa alizompa mamangu mama sipo, alafu ni kwamba ni hivi mpaka bomani huko hivyo rambi rambi, watu hawajui huu msiba unakuja lini na nazikwa lini. Leo niko hivi brother, mimi lazima niwe na matambo tu, alafu sasa hivi ndio naanza cheki takuwa kama brother MOPALEE na mkubali kinyama. Nimeamua tu kumtaja kwa sababu gani? Cheki, takuwa kama brother MOPALEE wa Maele hivyo tu, amna hivyo tu, ni kwamba MOPALEE ni brother.
MOPALEE kafanyaje?
Hapo sasa ni kwamba ni brother, ni kwamba kaamua kujitafuta kivyake, afu kwenye maisha mi kama NYOKSALI Liwalo nimetoka mbali kweli. Lakini sasa nikasema nimetoka mbali sehemu gani? Sehemu gani? Ni kwamba hivi brother, mimi nitajitafuta kivyangu. Yaani nitajitafuta jinsi Mwenyezi Mungu alivyopanga brother. Mimi sasa sometime nasemaje? Mimi kupata matatizo mimi siwezi nikamkufuru Mungu wala siwezi nikamwaza mtu. Kwa nini? Mimi naona kama vile Mwenyezi Mungu anipitisha kwenye jaribu fulani kwenye matatizo yangu. Nipate jaribu ili NYOKSALI hapo baadaye miaka inayokuja hapo 2026 naenda kushika hela brother. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa ananitafutia tu watu sahihi wa kula hiyo hela pamoja na mimi. Bila mimi kupita kwenye matatizo brother, mimi ningekula hela yangu na maadui zangu. Alafu kwamba ni hivi, watu tutafute hela, sio watu maniga, tutafute hela.
Kwa hiyo wadudu wenzako wale wadudu walikutenga wakati wa matatizo, sio?
Kingine sasa nikasema wamenitenga, lakini bado neno langu ni kwamba nimetengwa. Sasa nikasema wamenitenga, ila neno langu mimi NYOKSALI lazima niseme kwamba nimetengwa. Kwa sababu gani? Mimi mtu aliyoko sahihi na mimi mpaka sasa hivi. Kwanza brother yenyewe, kwanza mimi yenyewe mimi na wewe tumetoka mbali. Tumetoka mbali brother. Sasa nikasema mbali style gani? Tumetoka mbali kwa nini? Brother, mimi nilikuwa niko ghetto na kupigia simu brother, nataka nijulikane nionekane. Na nimeonekana kweli. Mpaka sasa hivi hapa hivi uwanja mzima hamna mtu mahali anijui mimi ni nani. Mpaka sometime mwenyewe brother. Nini? Hela ipo.
Yeah.
Hela ipo. Hela ipo. Hela ipo, lakini brother, wenyewe support sana, umenisupport mdogo wako yeye Liwalo.
Kwa hiyo tusitarajie tena kukuona ukiwa na wale wenzako lile kikundi cha wadudu, unajitafuta mwenyewe sasa.
Hapana. Acha sana kaa hivi niwaambie. Shida sio kuwa na wenzangu, shida ni wenzangu waliokuwa na mimi. Ni kwamba sometime brother tulikuwa tunakula shpapi yote.
Lakini ndio walikuwa wanakufuata hospitalini.
Mimi sijapata hospitali na mtu amenifuata siku ya kwanza, siku ya pili.
Ogopa mimi sister yangu badala ya kunifariji mimi ndo nilikuwa namfariji, namwambia sister usiwaze mdogo wako nitakaa kibaba alafu tapona. Hata kama nisipopona baridi liwalo na liwe kama jina langu na liwe.
Lakini afya yako sasa hivi fresh.
Ah brother, so hivyo tu.
Ashpapi eh?
So hivyo mpaka mama nyozi imepagawa.
Yeah.
Alafu cheki.
Yeah.
Kuna sister paka anasema vipi mdogo? Staili gani sasa hivi? Namwambia sister sio kwamba labda ni staili gani. Ni staili baridi. Alafu kingine kuna la mama moja ananiambia Liwalo, mbona sasa hivi umeharibika sura? Nikamwambiaje? Sio sura tu nige kuharibika sura. Shida. Nikamjibu ni kwamba nataka niharibike sura niwe mabaka mabaka kama vile mabaka mabaka alafu niwe kama yeye ni gara. Kingine ngoja nitulie niongee kiustaarabu, maana kuna mabraza wanaoniangalia, kuna mafaza wanaoniangalia, kuna mama zangu wanaoniangalia, alafu kuna dada zangu, tofauti na mkoa wa Arusha. Maana maneno niliyoongea hapo nyuma ni mkoa wa Arusha tu ndo unanielewa. Ni kwamba ni hivi, NYOKSALI nilipata matatizo. Nilipata matatizo Donyo Sambu. Ni kwamba tulikuwa tuna overtake gari semi imekubali semi, lakini kuna mzee alikuwa anavuka barabara, style alioleta sijui hata mzee ameaga vipi huko kwao, anaenda mbele anarudi nyuma. Kama unapendezwa na mimi brother, maza faza ni support hivi. Mimi kweli sio brother, sio utani. Mimi nikipata kweli mtu akunisupport brother, kutokana na kwamba vitu nilivyopitia brother, mimi ni support tu.
Hii staili yako ya miwani, jicho moja unaziba, lingine tunaliona, inaitoje? Lakini pia ni kwa nini umeweka hivyo?
Hapana brother, ni jicho ndo la matatizo sometimes, kwa sababu tuko kwenye comedy, tunaingia kwenye comedy, tunaita style ya mabala.
Yeah?
Style ya bala.
Kwa nini staili ya balaa?
Bala kwa sababu gani? Nimepata mabala, nimepata taharuki ke bala.
Kwa nini ulifanyaje hapo kafunika upande mmoja? Maana tunaona yani ni tinted moja ya heshima ni.
Brother, mimi nilipata ajali. Kwenye ajali yangu madokta jinsi wanavyosema kwamba mimi nilipata matatizo, kuna mshipa maalum unawasiliana na jicho. Madokta wananiambia ni mshipa wa fahamu ndio ulizingua. Mpaka sasa hivi niko hivi. Hata kama mtazamaji unaniangalia, lile jicho lako unaliona kabisa la shida. Hapo kingine, shida sio kunisupport. Shida mtu gani unamsupport? Brother, mimi sikufichi. Watanzania na roho za huruma. Mimi watu kaniangalia hivi leo hii. Wakasema Chali mbona kama vile ana kitu, lakini kitu chake bado hatujakiona vizuri. Hatujakiona vizuri kwa sababu ni muuni kutokana na maneno anayoongea. Hapana, sio hivyo. Wewe mama, wewe baba, Mtanzania mwenzangu, kama umeamua kunisupport mdogo wako Liwalo, nisupport tu kwa sababu nimepitia kweli changamoto, nimepitia majaribu. Naombeni tu mnisupport nikae tu sehemu fulani hivi kibaba, maana sasa hivi nimeshauriwa kweli nisiende masafa marefu na pikipiki nini hivi.
Kwa nini Liwalo support unayohitaji wewe ni aina gani?
Support brother wale sio utani, nikipata support hata yani mtu fulani tu mahali anajitambua kwamba akasema huyu nyoka kitu anachokiongea ni kitu kilichoko real. Mimi ningepata wale support hata nikae kwenye biashara yangu hapo na niingizia kwa siku, hata kama ni 100, lakini ni biashara, hata kama ninanilia duka, hata kama ni doksi la nguo nini, nikae tu kwenye maisha brother. Tumeumbwa, alafu sio kila mtu aliozaliwa ni minor brother.
Oya, mimi nimemaliza na NYOKSALI, mdudu wa Arachuga, mama mkanye mwanao, yote ni majina yake bana. Tukiwa tunapiga story ameniambia msanii anayemkubali zaidi Mopali. Sasa ngoma moja ya Mopali, mistari kidogo basi tuchanie hapa.
Mopali mwingine. Mwanzo tulikuwa mafaita, ndo maana tumekuwa mataita.
Mataita.
Wa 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 wa. Salimie brother Fido. Shout out sana kwa brother Fido. Namkubali sana. Afu kingine nimesahau bana. Kwa watu walionisupport kwa hapa hivi Arusha. Ni watu hawa. Wako kama watu kama buku, lakini siwezi nikawataja wote. Tunawataja tu wale wasanii wakubwa wakubwa nini. Mtu alionisupport hapa hivi Arusha brother ni la mama sister mkubwa aka Diparato. Shout out sana dadangu Diparato. Interview itakufikia wewe hapo dadangu Diparato. Shout out sana.
Hivyo mdogo wako unaendelea oji, naendelea vizuri. Uliniuliza mara ya kwanza, mdogo wangu nini shida? Nikamwambia shida ni hospitali, ila ulisapoti chochote kitu, lakini nategemea brother Fido nawe una kweli. Hivyo tu, simsifii mtu ila namuelekeza mtu ukweli ulioko moyoni.